Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imevitaka vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi mdogo wa marudio ya udiwani Novemba 26 mwaka huu kuzingatia sheria na taratibu za uchaguzi. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano huo wa vyama vya wanasiasa uliofanyika leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Kaijage amesema maandalizi ya uchaguzi huo yamekamilika.
Na inategemewa kuwa mikutano ya kampeni italenga tu kushawishi kwa namna ya kiustaarabu wananchi wa kata husika ili wamchague mgombea anayefanyiwa kampeni. Vivyo hivyo, kwa mujibu wa kipengele cha pili aya ya kwanza che cha maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2015, tunategemea kila chama cha siasa kitaendelea na kiendelee kufanya kampeni kwa mujibu wa ratiba. Kampeni zote zinatakiwa kuanza saa 2 asubuhi kama mnavyofahamu mpaka saa 12 jioni. Jina lake vile vile liwe katika orodha ya wapiga kura katika kituo anachokwenda kupigia kura, na majina yake yaliyopo katika daftari yafanane kwa herufi, maneno na tarakimu na majina yaliyopo katika kitambulisho atakachotumia badala ya kadi ya kupiga kura. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, kwa mujibu wa kifungu cha 124A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, vyama vya siasa na serikali tulitiana saini kuyakubali na kuahidi kuyaheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi.
Mkurugenzi wa uchaguzi Ramadhani Kailima amesema zaidi ya wapiga kura 33,000 watapiga kura katika vituo 884 na jumla ya wagombea 152 watapigiwa kura.
Na wagombea walikuwa wametolewa watu 154, ambapo wanaume walikuwa 143 na wanawake 11, lakini mpaka jana wagombea wawili wamejitoa, mgombea wa CUF kule halmashauri ya Momba na mgombea wa Chadema halmashauri ya Tandahimba. Kwa hiyo bakia wagombea 152, ambapo wanaume 141 na wanawake 11. Na kama unafahamu kampeni za uchaguzi zinaendelea. Kwa leo walikuwa tunawasihi hapa kwamba kampeni za uchaguzi zinatolewa na maadili ya uchaguzi ambayo ilitungwa kwa mujibu wa kanuni namba 124A ya kanuni za sheria ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi, ambayo tunawasihi watumie kanuni hii, watumie maadili hayo panapotokea uvunjaji wote wa maadili. Uvunjaji wa maadili, kwa mfano, mtu kuingilia kwenye mkutano ambao sio haumuhusu, kuchana bendera ya chama husika, kuchana bango la chama ambacho hakimuhusu, mikutano ya vyama vya siasa, mikutano ya kampeni, lengo lake ni kuwashawishi na kuhamasisha wapenzi wa vyama hivyo wampigie kura yule ambaye wanamtaka. Tume haijaruhusu mikutano ya vyama vya siasa, imeruhusu mikutano ya kampeni ambayo madhumuni ya mikutano hiyo ni kuhamasisha na kuwasihi wanachama wa kata husika wapigie kura mhusika. Lakini pili, mikutano hiyo ifanyike kwenye kata husika tu. Wanaoruhusiwa kufanya mikutano ya kampeni ni mgombea mwenyewe, chama chake au mtu yeyote ambaye mgombea ataona anamfaa kuendesha kampeni kwenye hiyo kata husika.
Wakichangia mkutano huo, wadau na viongozi wa vyama mbalimbali wameitaka tume kuangalia baadhi ya kasoro na kuzifanyia kazi.
Ambayo inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi ya Tanzania. Lakini nataka kuhakikishia jambo moja kabisa la msingi, na sisi tunatarajia kupeleka vijana wetu wa research kwenda kuhakikisha hiki katika majimbo yote ya Tanzania. Wakurugenzi walio katika manispaa hizi, majiji na halmashauri wanalalamikiwa kuwa makada wa Chama cha Mapinduzi. Moja, tuna uchaguzi wa kata mbili mkoa wa Mwanza na kata moja iko Nyamagana, lakini mkurugenzi wa jiji la Mwanza aliwahi kuwa mgombea mkoa wa Pwani. Geita tuna uchaguzi, lakini mkurugenzi wa Geita aligombea kupitia chama hicho cha Mapinduzi Kasulu, sasa ni mkurugenzi pale.
Maandalizi pamoja na kasoro, na nikiri kwamba hata uchaguzi mdogo tumepokea taarifa mapema, tumearifiwa, na mpaka sasa tunakutana kwa ajili ya kujadili, lakini shida imekuwa ikijitokeza katika umaliziaji pamoja na maandalizi mazuri. Ili eneo ni nyeti la kuhesabu kura, na nikienda mbali zaidi na kutangaza matokeo. Moja, Nianze kusema tu na niombe tume hii na makamishna mko hapa kwa ajili ya mustakabali wa taifa hili. Ninajua mna jukumu kubwa, sisi vyama vya siasa tuna jukumu kubwa kwa ajili ya taifa hili, lakini tusipokuwa waangalifu tutahukumiwa kwa wajibu huu ambao tumepewa kwa kutoutekeleza vizuri. Zimekuwepo kauli za viongozi wa juu sana wakisema, inawezekanaje wewe ukawa kiongozi wa serikali, umepewa gari, umepewa nyumba na kila kitu, na umepewa nafasi ya kutangaza matokeo ya uchaguzi, unamtangaza mpinzani.
Washiriki, Tanzania ni moja, Watanzania ni wamoja. Sisi tumegawanyika katika vyama, lakini wote ni wa Tanzania. Ziko sheria zimeundwa, viko vyombo vinateua viongozi, na vikishateua mwenyekiti, kama ulivyokwisha sema, watu wanaapishwa kwa kufanya kazi ya madaraka yale. Si jambo jema sana tukatuhumiana fulani kapewa kazi fulani kwa sababu kada wa chama fulani. Sisi ni Watanzania. Mtu yoyote atakayepewa katika kazi ya nchi hii, uko utaratibu umewekwa wa kutekeleza. Iko mifano mingi. Inawezekana yuko mkurugenzi mwanachama wa CCM, lakini mkurugenzi wa Tunduru alikuwa anagawa fomu aligombea ubunge Busanda kwa tiketi ya CUF. Tutambue kwamba viko vyama, lakini lipo taifa la Tanzania. Tukifanya shughuli zetu za itikadi za kisiasa, tusivuke mipaka tukahama katika utaifa wetu, tukahama katika utanzania wetu, tukaongea lugha ambazo zinaweza kuashiria uchochezi, zinaweza kuashiria mambo ambayo hayana maana.